Naam, mtazamaji, habari mbaya zimeweza kumfikia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na washirika wake baada ya maelezo kuweza kufichuka kuhusiana na wanachotaka kukifanya serikali ya Kenya Kwanza kuanzia sasa hivi. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta na washirika wake bado wanajipata matatani tena, ikizingatiwa hatua ya Rais William Ruto ya kutaka matukio yote ya ukwepaji kodi au ushuru baada ya kupeana mikono kuchunguzwa. Kiongozi wa wengi Kimani Ichungwa ameiandikia KRA na Hazina akitaka kujua ukwepaji wote wa ushuru uliotokea wakati wa kupeana mikono, yani handshake. Kulingana na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichungwa, ni Uhuru Kenyatta pamoja na washirika wake. Kiongozi huyo wa walio wengi anaamini kuwa Uhuru alikwepa ushuru mwingi na vile vile kutoa msamaha mwingi kwa wandani wake. Hii inadhihirisha wazi kuwa Rais Ruto haachi chochote katika kufanya uchunguzi wa hadharani kwa wote ambao hawalipi ushuru. Ni wazi kwamba washirika wa Uhuru huenda wakakabiliwa na madhara makubwa kutokana na hatua za hivi punde za Ruto za kisiasa. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu Capital News ilisema hivi: Ichungwa seeks tax waiver beneficiaries list since Kenyatta Raila handshake. Hata hivyo, Uhuru Kenyatta ameshutumiwa kwa kuyumbisha biashara ya kifamilia kutokana na ushuru, ilhali wafanyabiashara wamekuwa wakilipa ushuru kila mara. Rais huyo wa zamani anajikuta akiwekwa kwenye kona ambayo huenda asingeweza kutoka kivyovyote vile. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa au ripoti hizi?